Suluhu Hassan kwa kile alichokiona kwamba ni wakati muafaka kuwasaidia wananchi wake ambao ni wananchi wanyonge, ambao kwa namna moja au nyingine gharama ya kuidai haki yao kwa kweli ni hali ni ngumu sana. Ameona kwamba ni gharama ni kubwa, kwa hiyo ameanzisha kampeni hii ambayo itadumu kwa siku 10 ndani ya mkoa wetu wa Rukwa. Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Rukwa, msaada huu wa kisheria unawasaidia nyinyi wananchi wa mkoa wa Rukwa. Tuichukue kama ni fursa kwetu. Ninajua wananchi wengi na baadhi yao wana matatizo ya ardhi, wana matatizo ya ardhi, wana matatizo ya upatikanaji wa hati za kuzaliwa watoto wao, na hata wao wenyewe hawana hati ya kuzaliwa. Hali kadhalika kuna baadhi yetu wanajitahidi kupata hati ya usafiri, yaani passport, lakini mpaka hivi leo hawajapata passport. Lingine ni kwamba tuna matatizo ya mirathi, na hasa kina mama wenzangu. Kina mama wenzangu wengi wamerubuniwa na hatimaye wamekosa haki ya mirathi yao na watoto wao. Ninawaomba ndugu wananchi, ndani ya hizi siku 10 ninaomba tuzifanyie kazi ipasavyo. Njooni na nyinyi mliokuweko hapa, naomba muwe mabalozi wa kwenda kuambia wengine walioko majumbani kwamba waje kupata msaada wa kisheria, waje wapate msaada wa mawakili wa kwenda kuwasimamia mahakamani na kuweza kuwatatulia matatizo yao. Msaada huu wa kisheria na gharama ya mawakili, kama itabidi kuwa gharama yote hiyo ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Gharama hizo za mawakili wenu mtakaobainika leo kwamba mnahitajika kwenda mahakamani na wewe huwezi kuzungumza mahakamani, atazungumza wakili na wakili huyo atalipwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ninawaomba ndugu wananchi, tokeni, njooni mpate fursa yenu inayotoka kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, mama mwenye uchungu, mama mwenye kutaji kutoa changamoto na mitihani na matatizo yote ya wananchi wake kuyapatia ufumbuzi. Ni mama mwenye huruma. Naomba tumuunge mkono, tuhakikishe ya kwamba anaikamilisha ilani yake ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, ninawaomba sana tuwaunge mkono hawa wataalamu waliotoka makao makuu, wamekuja kwa ajili yetu, waliotoka kanda wamekuja kwa ajili yetu, na walioko mkoani wako kwa ajili yetu ndani ya hizi siku 10. Dr. Samia oye! Naomba tushirikiane, tutimize wajibu wetu, tupate haki zetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana na Mungu.